Pamoja na maelekezo mengi aliyotupatia Mheshimiwa Rais, moja ni kwamba nendeni Arusha mkasimamie ujenzi wa stendi mpya. Kama mnavyoelewa, kulikuwa kuna kusuasua wapi patajengwa stendi, ikachukua muda mrefu, lakini kwa mapenzi makubwa Rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Magufuli akasema stendi ikajengwe Bondeni City. Na sisi watatu tukaambiwa tuje tusimamie hii stendi. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimekagua, nimeona eneo lote, nimelitembea ekari 30, eneo linatosha, litakuwa lina kila kitu ndani, na kwa kata hii ya Murieti hii itakuwa ni fursa, kwa sababu kwa wajasiriamali tutafanya biashara hapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ni stendi, kwa sisi wananchi wa hasa wa Murieti, hii ni fursa ya kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mkurugenzi amesema hati hapa imeshapatikana. Sasa mseme mkadanganywa. Hati tunayo hapa. Lakini kingine ambacho nataka niwaambieni, pesa ya kujenga hapa ipo. Mheshimiwa Rais ameshaitoa.
Ujenzi ambao utaanza hapa wa stendi. Serikali inaongozwa na Dr. Magufuli, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5. Ni serikali ambayo ikizungumza inaenda kutekeleza. Na ambaye anaweza kutekeleza sio mwingine ni Dr. John Joseph Pombe nani? Wanaompenda Dr. Magufuli nyosha mkono namna hii. Wanaompenda rais wetu punga mkono. Dr. Magufuli oye!
Inaonyesha kwamba eneo hili ndipo kutajengwa mji mpya wa Arusha unaoitwa Bondeni City. Na hapa ni zaidi ya ekari 1000, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Katika eneo hili litatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali zikiwemo za biashara, zitakuwemo pia za makazi pamoja na viwanda. Kwa mujibu wa design yake na mikakati iliyopo katika jiji la Arusha, itakuwa ni stendi bora kuliko stendi yoyote Afrika Mashariki.
Kiukweli ujio wa stendi huu umetufurahisha sana wananchi wa kata ya Murieti. Ni uamuzi mzuri kuleta stendi katika kata yetu kwa sababu fursa mbalimbali zitajitokeza. Kwa mfano, mnaona eneo hili la wazi sana, eneo hili kubwa halina makazi ya watu. Kwa hiyo stendi baada ya kuhamia hapa tutapata fursa mbalimbali. Wananchi wengi kutoka maeneo mbalimbali watakuja hapa kwa ajili ya kutafuta fursa. Kwa hiyo kata yetu itakuwa imeng'ara na itakuwa ni kata yenye maendeleo makubwa sana katika jiji letu la Arusha.